Jambo la kwanza, kujiweka kwenye nafasi ya kusikia kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wote tunajua maana ya nafasi. Kibibilia nafasi ni mahali ambapo Mungu anamweka mtu ili amfanikishe kwa mafanikio ya rohoni na mwilini. Hiyo ndio maana halisi ya nafasi kwenye Biblia. Lakini nafasi hiyo hiyo tunaweza tukaitumia sisi kwenye maisha yetu ya kila siku. Tukisema kumweka mtu kwenye nafasi ni kama unamchukua mtu naenda namuweka sehemu husika, yaani unamweka kwenye mahali ambapo anaweza kupata vile vitu anavyovihitaji. Na siku zote tunajua nafasi ina nguvu. Bila kuwa na nafasi huwezi kuwa na nguvu. Kwa mfano unaweza ukawa ni kiongozi wa serikali, zile ni nafasi za serikali. Mtu anapata mamlaka kutokana na nafasi. Bila nafasi huwezi ukapata mamlaka wala nguvu. Kwa hiyo jambo letu la kwanza nimesema ni kujiweka kwenye nafasi ya kusikia kutoka kwa Mungu, ambapo tumeona nafasi ni mahali ambapo Mungu anakutana na mtu kwa ajili ya kumpa mafanikio ya rohoni. Kwenye nafasi, ili uweze kutunza nafasi yako, lazima uwe na maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kitu cha pili kwenye mambo ya kufanya ili kusikia sauti ya Mungu. Kitu cha pili, kuwa na moyo wenye shauku. Bwana Yesu asifiwe. Hata tukiangalia kwenye maisha ya kawaida, nimesema kuwa na moyo wenye shauku. Hata tukiangalia kwenye maisha ya kawaida, huwezi ukapata kitu kama hauna ule moyo wa shauku wa kukipata kile kitu. Kwa mfano, hautamani kufika kanisani, yani hauna shauku ya kufika ibadani, automatically hauwezi ukafika ibadani kwa sababu ule moyo wa shauku hauna. Kwa hiyo ili uweze kusikia sauti ya Mungu lazima uwe na shauku ya kusikia kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kusikia sauti ya Mungu lazima uwe na moyo wenye shauku. Na moyo wenye shauku unakuwa ni moyo wenye unyenyekevu na utii. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo hapo Roho Mtakatifu anaingia. Kwa sababu ukishakuwa na shauku unakuwa na vitu vingi. Roho Mtakatifu anakuwa ndani yako na hata kutenda mapenzi ya Mungu inakuwa ni rahisi kwa sababu una ile shauku ya kusikia kutoka kwa Mungu. Na lakini pia ni mpango wa adui tusisikie Mungu anataka kuzungumza nini na sisi, kwa sababu eneo kubwa ambalo shetani au adui anaweza akatuweza ni kupitia kutokusikia sauti ya Mungu. Kuna muda unapata maelekezo kutoka kwa Mungu, lakini kwa sababu haujajiweka, moyo wako hauna shauku au haujajiweka kwenye ile nafasi ya kusikiliza nini Mungu anakwambia, unakosa ile target ambayo Mungu anataka kukufanyia. Kuna muda labda kuna baraka iko mbele yako, kuna kitu fulani unataka ukipate. Sasa ili ukipate, Mungu anakupa maelekezo, na ili Mungu akupe maelekezo lazima aongee, na kuongea ndio hiyo tunasema kusikia sauti ya Mungu. Sasa anapozungumza wewe, kwa sababu unakuwa hujajiweka, moyo wako hauna shauku wala hujajiweka kwenye ile nafasi ya kusikia kutoka kwa Mungu, unakosa ile baraka ambayo iko mbele yako. Adui anaichukua ile baraka kwa sababu amekupiga hiyo eneo la kusikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Kwa hiyo kama watoto wa Mungu tunatakiwa kujiweka kwenye nafasi, tunatakiwa kuwa na moyo wenye shauku ili kusikia sauti ya Mungu. Mungu anataka kusema nini na sisi Mungu, kwa sababu ukishatoka kwenye shauku unatoka hata kwenye nafasi yako. Ili uweze kusimama pia vizuri kwenye nafasi yako, lazima uwe na shauku kutoka moyoni ya kwamba mimi natamani kusikia kutoka kwa Mungu, mimi natamani Mungu aseme na mimi. Ukikosa hiyo shauku unakuwa umekosa kitu kikubwa sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Lakini kitu cha tatu, tunasema kutengeneza mahali pasiri. Kutengeneza mahali pasiri au mahali pasiri unaweza ukapaita mahali pa juu. Na mahali pa juu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili uweze Kumshinda adui au uweze kusikia sauti kutoka kwa Mungu, lazima usimame ile sehemu ya juu. Na ukiweza kusimama ile sehemu ya juu, au ndio tunapita mahali pasiri, utaweza kusikia kile Mungu anachotaka kusema na wewe. Kwa maana nyingine tunaweza kusema unajitenga, unatafuta eneo la kujitenga. Yaani mahali pasiri ni kama eneo lako wewe mwenyewe ambalo unajua nikikaa hapa nikizungumza na Mungu nasikia kutoka kwa Mungu. Kwa sababu unaweza ukawa kwenye mazingira tofauti tofauti, labda uko mjini, kanisani, nyumbani, lakini kuna sehemu wewe mwenyewe ukikaa, labda ukija kanisani unapata ile sijui nisemaje Kiswahili hapo, unapata natafuta neno la Kiswahili zuri zaidi la kuzungumza. Unapata ile kusikia sauti ya Mungu kwa sababu umejiweka kwenye sehemu ambayo umejitenga na vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe. Na tukizungumzia mahali pa juu ni sehemu ambayo imejitenga na mazingira mengi, kwa sababu sisi kama wanadamu tunapitia changamoto nyingi, tunapitia mambo mengi. Labda huko nyumbani unaomba, unafanya kitu fulani, watoto wanakusumbua, kuna majirani, kuna nini. Sasa unatakiwa utafute mahali pasiri au mahali pa juu. Kuna wengine wanapenda kwenda milimani tuseme, si ndio? Unaenda mlimani au unakuja kanisani, unatafuta sehemu, unakaa, unaomba. Inakusaidia wewe kupata urahisi wa kusikia kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo lazima hapa mahali pa juu, ina maana panakutenga na zile kelele za dunia. Sawa. Kitu cha nne, tunasema ni kusoma na kujifunza maneno ya Mungu. Kusoma na kujifunza maneno ya Mungu. Amen. Kusoma na kujifunza maneno ya Mungu. Tukiangalia hichi kipengele, kwanza kuna tofauti kati ya kusoma na kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza akasoma lakini asijifunze, ila huwezi ukajifunza bila kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili uweze kujifunza lazima usome. Na sasa kwenye neno la Mungu tunatakiwa kufanya vitu vyote viwili, kusoma na kujifunza. Kusoma ni kama hivi, unachukua mstari tu unaupitia maandishi yale kawaida, lakini kujifunza ni kuchukua hatua ya kuelewa zaidi kile ambacho unakisoma. Unaweza ukakuta sio kila mtu anaweza kusoma Biblia, si ndio? Kwa maana gani? Sio kwa maana hajui kusoma wala kuandika, hapana. Kwa maana ya kwamba ukishika kusoma Biblia haupati ile nguvu ya kuendelea kusoma, ila ukishika kitu kingine kusoma unaweza. Kwa hiyo hii ni roho kamili ambayo Mungu anaweza akiachilia ndani yetu, tukawa na uwezo au tukawa na shauku ya kuwa tunasoma maneno yake, kwa sababu kama tulivyoona, ili uweze kumsikia Mungu kwa urahisi zaidi, lazima huo unaweza kusoma Biblia na kuelewa na kupata kile nini Mungu anachotaka tufanye kwenye maisha yetu.